Naomba nizitaje filamu ambazo zimeingia kwenye kinyang'anyiro hiki. Okay. Filamu inaitwa Asali, mwandaaji ni Mrisho Saidi Mrisho kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Mapipa, mwandaaji ni Fadhili Mfate kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Penzi ni Upofu, mwandaaji ni Jennifer Temu kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Tatan, mwandaaji ni Kelvin Focus kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Kiama, mwandaaji ni Juma Elisha kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Sozi, mwandaaji ni Juma Sada kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Baraka Tatu, mwandaaji ni Malcolm Hamis kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Mateso, mwandaaji ni Aisha Mfaume kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Selina, mwandaaji ni Alphonse Kiberege kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Jakaya, mwandaaji ni Hisani Muya kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Dereva, mwandaaji ni Samuel Stewart kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Clinic na mwandaaji ni Kampunju Katunzi kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Kinu, mwandaaji ni Simple Mwaipungu kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Zero Malaria, mwandaaji ni Gharib Bilal kutoka Zanzibar. Filamu inaitwa Hatua, mwandaaji ni Hassan Rajab kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Kitasa, mwandaaji ni huyo huyo mmoja anaitwa Hassan Rajab kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Tausi, pia mwandaaji ni Hassan Rajab kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Wakati, mwandaaji ni Peter Paul kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Niko Sawa, mwandaaji ni Neema Ndepanya kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Kijiji cha Imani, mwandaaji ni Nelson Pila kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Miujiza, mwandaaji ni Abdallah Mkurashi kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Baba Mgogo, mwandaaji ni Esther Raymond kutoka Dar es Salaam. Filamu inaitwa Mbozo, mwandaaji ni John Kokolo kutoka Mbeya. Filamu inaitwa Jungwa, mwandaaji Bernard Edson kutoka Mbeya. Filamu inaitwa Laana ya Mizimu, mwandaaji ni Felix Mahundi kutoka Njombe. Filamu inaitwa Sauti, mwandaaji ni Alawe Abdallah kutoka Pwani. Filamu inaitwa Kitovu cha Kifo, mwandaaji ni Jennifer Kiaka kutoka Dar es Salaam. Na mwisho kabisa filamu inaitwa Hatima, mwandaaji ni Ali Msangi kutoka Dar es Salaam.